Hebu tuanzie Tabora jana, Nyuki wa Tabora wakifanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Biashara United. Wanajeshi wa mpakani wamenyweshwa aswali vidumu viwili hoi,
Kawazidi.
Zimewazidi na ilikuwa ni mechi ambayo imekuja kutoa taswira sasa ya aggregate ya mabao 2-1. Tafsiri yake bao moja tu ndo ambalo limeondosha Biashara United, eh?
Yeah, bao moja tu limeondosha Biashara akiendelea kudumu na wachezaji wao wale wale. Mpanki akiendelea kupata nafasi dhidi ya golikipa David Kisu Mapigano. Lakini pia Faustin Kulwa, Mpapi Nasibu alianza baadaye akaingia baada ya kuruhusu bao moja, Karimu akaingia Mfaume, Kilenge pia na Sululu katika eneo hilo, lakini pia Kuzoza na Kibingu na Kipenye wakicheza katika eneo hilo, lakini pia Ramazani Kipalamoto performance yafikia ya mechi iliyopita ya kwanza iliweza kuwapa nafasi benchi kumwamini na kuweza kumpa nafasi nyingine.
Kibingu na Kipenye
Lakini mimi naaminigi kwa squad ambayo wako nayo na kikosi ya Biashara, Ramazani Kipalamoto ni mchezaji wa mabadiliko, sio mchezaji wa kuanza, kwa sababu kwanza namna ambavyo wachezaji wake wa pembeni ambavyo wanakuwa wanacheza ama watu ambao wako pembezoni mwake, kwa mtu kama Kipenye ni aina ya viungo ambao wako faster sana. Kwa hiyo wanahitaji striker ambaye anapokea mipira na anaweza kuitawanya sehemu nyingine, ama striker ambaye anaweza kufungua njia za wapinzani, kwa sababu unapokuwa na Kiparamoto Ramazani mara nyingi ni mtu ambaye lazima ajikabishe kwa mabeki wa kati. Kwa hiyo kujikabisha kwake kunakuwa kunafanya njia ngumu sana za Biashara ambao wachezaji wake wengi wana kasi kama kina Abedi kutengeneza nafasi. Kwa hiyo wanakuwa ni kama wamejifunga, na ukitazama kwa wachezaji ambao wameanza nao kwa upande wa kikosi cha Tabora Kingu, nimeona pia Rajab Zaidi amerejea kwenye kikosi, Kamonje Sandare ambaye mechi iliyopita aliingia kwenye dakika za mwisho baada ya beki wao mmoja kupata kadi nyekundu. Ni aina ya walinzi ambao muda wote wanakaa kwenye lango lao. Kwa ndio maana unaona Biashara kuwa na Ramazani Kiparamoto ilikuwa ngumu. Sijajua kwa nini Boban Zerentus sikumuona akipata nafasi ya kuanza ili aweze kuwasumbua ama Malulu, kutokana pia na Albert Lukindo kwa kasi yake. Kwa hiyo kitazama, nafikiri upana wa benchi pia kosa ya Biashara namna ulivyo uliwapa nafasi ngumu sana kuweza kuamua ni mchezaji gani ambaye anaenda kuanza naye. Kwa hiyo walikuwa wanategemea kuweza kuona performance ambayo walikuwa nao katika mechi iliyopita mwishoni, walikuwa wanategemea kuweza kuanza nayo. Kwa hiyo kiufundi Biashara wamefungwa kiufundi kutokana na timu ambayo walikuwa nayo, na tuwapongeze Tabora. Lakini jambo ambalo limenishangaza ni kuweza kuona wachezaji ambao hawakuwa wapate nafasi muda mrefu kwenye kikosi wakiweza kuanza katika kikosi. Msuka Nywele, na alikuwepo pia na Kibinge, ingawa na Kibinge alikuwa anapata nafasi ya kuanza, kupata nafasi ya kucheza mara kadhaa kwenye ligi, lakini ile morale ambayo tuliiona kwenye NBC Championship msimu uliopita ndio tumeweza kuiona pia kwenye mechi ya playoff dhidi ya kikosi cha Biashara. Kama morali ingeendelea kuwepo na wangewaamini wachezaji wao, nafikiri huenda kikosi cha Tabora kisingeweza kupata nafasi ya kushuka na kucheza playoff ya kujitetea kusalia katika msimu ujao.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.